Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka kuwaelezea wajawazito na wazee katika kuwafanyia wema. Yaani utaona katika wajawazito, katika hali walionayo na katika mipangilio yao, wanatakiwa watizamwe sana kwa wema. Kitu cha kushangaza, unamkuta mjamzito anasimamisha daladala, anataka kupanda, watu wanamwangalia tu pale. Mjamzito hali aliyo anajikuta mpaka anapanda kwenye gari, ile gari hajapata nafasi yoyote, inaondoka. Na kingine sasa, mule waliomo katika gari waliopanda wale wote, kondakta anamwangalia tu, wale walioko pale hawampatii hata siti, anakamata juu pale kutoka, yani safari ndefu, tuseme anatoka Kibaha anafika mpaka Mbagala, lakini bado hajapata siti ya kukaa mjamzito huyo. Kwa kweli huu sio wema. Wema unaotakiwa pale, mkimuona yule mjamzito na kutokana na hali aliyokuwa, mumnyenyekee, mumkamate, mumpandishe gari ile. Baada ya kushampandisha gari, mumtafutie siti, mumweke, alafu muondoshe gari kwa utaratibu, muendelee na safari. Lakini sasa kwa hicho mnachokifanya, kumdharau, yani mkamuweka kutoka Kibaha mpaka Mbagala, hamjampa nafasi, kwa kweli huo sio wema na sio katika desturi zetu tulizo nazo sasa hivi. Yani inatakiwa tujitahidi katika wema. Vile vile unaweza ukamkuta mzee kasimamisha gari, baada ya kusimamisha gari ukamuona pale, ukamchukua kwa furaha na kumnyenyekea. Basi yule mzee pale baada ya kusha kuingia ndani ya gari tu hapati nafasi nyingine yoyote ya kukaa, anakaa na kwenda mpaka safari yake inashafika, bwana, mimi hapo nimefika, naomba nishuke. Basi katika kushushwa katika ile gari, yule konda hamshughulikii tena, lakini wakati alipopanda alimwangalia vizuri, ili kwa sababu pale anaangalia ile hela. Kutokana na kushuka kwake, basi anataka kumdondosha, hajamaliza vizuri, na yule anajua ni mzee, ana miaka karibuni 65 70, lakini bado anashuka pale, anamuona yeye kama kijana, kwa sababu yeye ana miaka 20, anajiona bado yeye yuko vizuri. Sasa yule mpaka kufikia lengo la miaka ile alionayo, na wewe pale, wewe ni mjukuu wake, ina maana unatakiwa yule umfanyie wema vizuri. Lakini kama utamuacha pale hajashuka vizuri, utaondosha gari, huo sio wema. Inatakiwa wazee tuangalie vizuri tunapowaona, tukiwaona njiani, tukiwaona masokoni, tunapoona katika kutaka kupanda gari, vile vile tuwaangalie kwa wema kabisa. Na chengine kinachosikitisha zaidi, hata watoto wetu ambao hawa wanafunzi, yaani wanafunzi wao sasa hivi formula iliyokuwepo, mwanafunzi ni mtu wa kusimama tu. Sasa ina maana hata kama kakaa kwenye siti utakuta anaambiwa ondoka, sawa, hiyo aondoke akae mkubwa. Lakini sasa yule atakayekaa katika ile siti ilikuwa akae pale, yule mwanafunzi amwambie njoni kupakati mwanangu, tufike safari yetu kwa usalama. Lakini sasa yeye anaondoshwa pale yule mwanafunzi kama yani hana thamani yoyote, na wakati yule ni kijana wetu ndio tunayemtegemea. Sasa na waliomo mule wote wanalifurahia suala lile, sio kama watalisemea, kwa nini unamuondosha huyo vipi? Sasa huo sio wema. Wema inatakiwa yule mwanafunzi, bwana uko hapa, haya nyanyuka basi nipishe mimi nikae, alafu unapokaa wewe baadaye na wewe unamwambia haya njoo tukae hapa mwanangu, tutafika sasa. Kwani wewe unakaa wapi? Mimi nakaa kituo cha tatu tu hapo nashuka. Basi ukifika utaniambia, tutasimamisha gari utashuka, wewe tukae pamoja hapa. Hiyo ndio wema. Lakini kwa kusema tu ufike pale umuondoshe, umchukue tu, yani hujali lolote pale, na wale waliomo hawajali kabisa kama kuna mtoto na wazazi wamo mule mule. Lakini hiyo kwa kweli sio wema. Wema inatakiwa yule achukuliwe pale, awekwe nafasi, mpakate vizuri mpaka anapofika pale ashuke vizuri. Na vile vile hata unaweza ukamkuta sasa katika safari zako vijana, unamkuta mzee amechukua mzigo, anakwenda mzigo unaojua hasa aliochukua ule ni umemzidi yule mzee, lakini wewe unamkimbia kabisa ili asikuone, hata unajificha. Kwa kweli huo si desturi nzuri na wala sio wema. Vijana tunatakiwa tujifunze wema kutokana na wazee tunapowaona, kwa sababu wazee ndio walio wazaa nyinyi na mpaka mkapatikana watoto na wajukuu. Sasa wale wanatakiwa kutunzwa, kwa sababu na wao walikuwa vile vile, walianza miaka 10, 15, kama wewe unajiona una miaka 22, na wao walipitia mote humo na walikuwa na heshima kabisa za kuwaheshimu waliowazidi. Kwa nini sasa nyinyi hamwafanyii wema hawa wazee mnaowakuta? Unamkuta na mzigo, unamsalimia, babu vipi, unaenda wapi? Ah, mimi naenda katika pale kwa nani, kwa Omari katika mtaa wa fulani hapo. Ah, babu kumbe unakaa pale. Ah, babu twenzetu, mimi mtoto fulani wa fulani, twenzetu tuende mufike pamoja pale, umtulie mzigo wake. Baada ya kufikisha mzigo, muage babu, haya tutaonana inshallah. Sasa huo ndio wema na hizo ndio tabia za desturi nzuri ambazo tulizo nazo. Lakini mkifanya vingine, unajiona mzee, unamuona yule pale, wewe unamkimbia na wewe unakwenda kule kule uzeeni, basi kuna siku na wewe yatakukuta yale, usije ukajuta, kwa sababu ulianza. Wakati umeanza na wewe utayapata. Tunatakiwa tujitahidi sana katika wema, tena tujitahidi hususa tunarudi kwenye mjamzito. Mjamzito bwana, kaburi lake liko wazi kutokana na hali ile aliyo, kutokana na hali aliyo mjamzito ndio zaidi, kwa sababu mjamzito huwa anaweza akakaa tu ukaona ana hasira. Sasa nyinyi mliopo karibu, inatakiwa mzungumze naye vizuri yule mjamzito. Wewe unamkuta kama mjamzito hali aliyo ile, unamkuta anakula makaa. Hasa unafikiri kweli hapo kuna nini? Ni ile hali inavyomuendesha. Sasa inatakiwa umwangalie kwa huruma na wema, usimchukie, na uwe unamuuliza unataka kitu gani, yani uende naye vizuri. Lakini sasa wewe ukiona vile unacheka, usicheke, ujue sisi tumetoka mbali. Yani wajawazito inatakiwa nao wapewe heshima zao vile vile, na washughulikiwe na waangaliwe kwa vizuri, isiwe wanadharauliwa. Wale ni kazi ngumu sana ile walionayo, kubeba pale mpaka ukafikia wewe kuzaliwa, yani ni kazi ngumu sana, na wafanyiwe wema, sio mwadharau. Kama ndio umeshamkuta mjamzito pale, haya amekaa pale, unamsubiri kachoka katika kutembea, wewe unaambia hebu nipishe bwana, wewe umekaa njiani hapo wewe. Hiyo sio wema. Na inatakiwa pale umemkuta kakaa kitako kapumzika, ni barabarani, unamuuliza mama, vipi, mbona uko hapo? Ah, vipi? Ah, nimekaa tu mwanangu, nisaidie kunyanyuka. Pengine hata kunyanyuka hawezi, umsaidie, umfanyie maarifa. Hicho ndio wema wenyewe ambao unatakiwa ufanyiwe kabisa. Halafu hata wazee ndio kabisa wanakuwa hata nguvu hawana tena. Ina maana mzee anapokuwa hana nguvu na hata akili temu nyingine wengine huwa zishaanza kuruka. Sasa kwa kweli anatakiwa aangaliwe kama mtoto mdogo wa miaka 2 au 3 mzee, sio umuone tu baada ya kusha kumuona ukaona sasa, ah, bwana wewe ushaishwa na yake bwana, ah, kwani ujana wake ilikuwa vile, sio ilikuwa hivyo? Ah, hiyo haitakiwi. Mzee anatakiwa umheshimu, kwa sababu mzee akiwa wa kike akiwa wa kiume, yule itakuwa ni mama au baba au babu au bibi. Sasa wewe umefanya hivyo, kama unakuwa huna wale wazee, hutakiwi kufanya hivyo. Inatakiwa unapowaona uwanyenyekee, uwasikilize na uwahoji, mnaenda wapi? Ah, huko bwana hakufai, piteni njia hii. Yaani hiyo yote hiyo ni kuwafanyia wema wale wazee ambao wanaonekana, na hiyo ndio tabia mzuri ambayo tunayotakiwa tuifanye, lakini tusidharau kabisa kuwa hatuwezi kuwashughulikia wazee au wajawazito, na hususa tunarudi kwenye daladala, mnatakiwa mwe makini, yaani na mfanye wema vizuri, kwa sababu wenye daladala unapomchukua yule mtu pale ambapo unamtaka utamchukua kwa unyenyekevu kabisa, lakini katika kumshusha unaambia hapo bwana hapashushwi, na utamshusha hajafika chini, basi bado wewe unaondosha daladala. Kwa kweli hiyo sio wema. Wema inatakiwa unapomchukua yule mzee au unapomchukua mjamzito au unapomchukua abiria wa aina yoyote, umchukue vizuri. Baada ya kusha kumchukua, anapofika sehemu ya kushuka, usimamishe gari, ashuke kwa utaratibu, alafu uondoke nawe kwa utaratibu. Huo ndio wema na hiyo ndio wenyewe inavyotakiwa. Lakini kumchukua, unamchukua kwa kunyenyekea, kisha gusa gari tu wewe unaliondosha. Temu nyingine anataka kuanguka kwa nyuma, ndio unamzuia, ile sio wema. Alafu anakamatia, unamwambia bwana nafasi ipo, kumbe hamna nafasi. Abiria unamchukua kwa bashasha mzuri na unamweka, yaani anagusa tu ile gari kuingia ndani, gari unaanza kuliondosha, anataka kuanguka abiria, ndio unamzuia wewe, anakamatia kile chuma pale, anaendelea na safari. Sasa huo sio wema na huo sio kufanya kitu ambacho cha uungwana, kwa sababu uliomchukua yule ni mzazi wako au ni babu yako, Unamwambia nafasi ipo, alafu anaingia. Baada ya kusha kuingia mule, ina maana hakuna nafasi, hakuna chochote. Sasa huo sio wema. Wema mueleze, bwana mzee, hii gari kwa ilivyo, wewe bora tu usubirie nyingine utapata nafasi, lakini hii hamna nafasi humu, mzee utateseka, bwana mzee wetu. Mwambie kitu kama hicho, lakini wewe unajifanya tu kuvutia kwako, yaani upate kile kipato kwa njia ya urahisi zaidi. Lakini sasa hiyo haitakiwi, inatakiwa muwe makini katika kazi zenu na wema uweko mbele katika kufanya hizo kazi, kwa sababu hizi kazi zinahitaji wema na kuwafanyia hawa watu wa aina yote, hususa wazee na wajawazito, na hata hawa watoto wetu msiwafanye kama wao ndio wakiingia mule, kwa sababu ni wanafunzi, muwaone tena muwanyanyase. Wale ndio watakaokuwa baadaye watakaokuwa mawaziri, wale wale ndio watakaokuwa marais. Ina maana na wao muwape heshima zao. Ndio kama mnapomkuta mtoto kakaa kwenye siti, msimuondoshe, au unapomuondosha ule mtoto umchukue kwa vizuri na umpakate. Baada ya kusha kumpakata, basi vitu vingine viendelee kwa uwezo wa Mungu, mambo hapo ndio yataenda vizuri, lakini vinginevyo vyovyote hatutofika. Tunahitaji kufanya wema kwa kila hali, na unapofanya wema mambo yanaenda vizuri inshallah.